Hatimaye shule sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya imeanzisha masomo ya kidato cha tano kwa mchepuo wa HGE, HKL, HGL, HGK ambayo yataanza rasmi Juni 9, 2023. Shule hii inayofanya vizuri kitaaluma ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ni ya bweni kwa wanafunzi wa kike na kiume. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary na Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 2. Mwanafunzi anatakiwa kuwa na krediti 3 ili kujiunga na masomo shuleni hapo. Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0763 73 53 60 ama 0767 11 88 22 na 0762 77 28 36 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Wote mnakaribishwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa pongezi kamati yako ya usalama barabarani ngazi ya mkoa kwa mkoa huu wa Mbeya pamoja na jeshi la polisi kwa kazi nzuri mmeifanya kwa kipindi cha mwaka mmoja. Idadi ya takwimu inaonyesha idadi ya ajali na changamoto za barabarani zimepungua kwa kiasi kikubwa kutoka ilivyokuwa mwaka jana. Hii ni kazi nzuri iliyofanywa na makamanda wetu pamoja na wewe RPC wetu wa mkoa wa Mbeya, lakini pia chini ya ulinzi wako kwa kamati hii ya usalama barabarani. Kwa hili nawapeni pongezi sana, nikiamini mtasimama na kujipigia makofi. Lakini pili, tutaongeza nguvu zaidi sasa kwa mwaka huu mwingine kuonyesha ajali katika mkoa wetu zinabaki kuwa historia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane pia na viongozi wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa amesimamia vizuri utekelezaji wa ilani hasa katika eneo la kupunguza madhara yatokanayo na barabara, hasa hii barabara kubwa ya Tanzam, kwa kuruhusu fedha kiwango cha zaidi ya bilioni 100 kutumika kuja kupanua barabara yetu iwe barabara ya njia nne, ikiwa ndiyo chanzo kikuu cha matatizo ya barabarani katika mkoa huu wa Mbeya. Kwa hiyo naungana na viongozi wenzangu kutoa pongezi hizo kwa kuwa huu ndio utekelezaji wa ilani kwa kuhakikisha watumiaji wote wa barabara wanakuwa salama, ikiwa ni pamoja na vyombo vya usalama barabarani pamoja na raia wetu. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mmezungumza hali ya kijiografia ya Mbeya. Ni kweli Usiopingika kwamba mkoa wetu unapita, bonde la Ufa limepita ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Hivyo zipo hali za hewa kwa maana miinuko na mteremko pamoja na hali ya ukungu ambayo sisi kwa hali zetu za kibinadamu hatuwezi kubadilisha. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni sisi kubadilika. Milima iliyopo barabara ya Mbeya Chunya haiwezi kuondoka, wala ule ukungu hauwezi kuisha. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sisi watumiaji wa barabara hizo kubadilika tabia, kufuata sheria za barabarani. Hali ilivyo barabara ya Mbeya Tukuyu na maeneo ya Kiwira, hakuna namna tunaweza kubadili hali ile, isipokuwa kinachotakiwa hapo ni sisi watumiaji wa barabara ile kubadilika. Hii ni nature Mungu ametupa mkoa wa Mbeya. Hivyo ndugu wananchi, nitoe rai kwamba sisi tubadilike ili tuendane na hali ya kijiografia iliyopo mkoani mwetu, kuhakikisha vyombo vya moto na watumiaji wa barabara vinakuwa salama muda wote. Kwa kauli hii, kwa kauli mbiu hii ya leo kwamba Mbeya bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Wajibu tunaozungumzia hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ningependa nitoe rai kwa wananchi wetu, ni wao kubadilika tabia na kufuata sheria na alama za barabarani zilizowekwa. Yapo maagizo mbalimbali na maelekezo yanatolewa na askari wetu wa barabarani, hivyo hatuna budi kama sisi watumiaji wa barabara kuzifuata alama zile, kufuata maelekezo yale ili kujiepusha na ajali na madhara yatokanayo na matumizi mabaya ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo mengine niliyopanga siku ya leo, nimeshiriki uzinduzi wa ukaguzi wa magari. Hili ni zoezi endelevu ambalo mtalianza. Nimetoa kipindi cha ukaguzi huo kufanyika kwa hiari, na baada ya hapo utakuwa ni ukaguzi wa lazima ambao sasa utaendana na faini mbalimbali. Hivyo niwaombe wakazi wa mkoa wa Mbeya, hususan wilaya hii, tutumie zoezi hili au muda huu wa ukaguzi wa hiari, tupeleke vyombo vyetu, tutoe ushirikiano wa kutosha kwa maaskari wa usalama barabarani na mabalozi wake kuhakikisha zoezi hili linakuwa na ufanisi mkubwa kwa usalama wa maisha yetu.
Kwanza nishukuru maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama kitaifa, ambayo baada ya kuyatoa afande mkuu wa jeshi Inspekta Jenerali wa Polisi pia aliweza kutuletea maelekezo haya sisi makamanda wa polisi wa mkoa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kamati za usalama za mkoa kuendesha zoezi la kutoa elimu kwa madereva wote wanaotumia vyombo vya moto. Na sisi tuliweza kufanya hivyo. Kamati ya usalama barabarani mkoa tulikutana na tukapanga na tukaadhimia kwamba madereva waweze kupata elimu. Nimesikia idadi ambayo tumeipata hapa karibu 776. Hawa ni madereva katika kipindi cha wiki moja ambao wameweza kujiandikisha na kufika kwenye madarasa yetu kwa walimu wanaotoa kozi za udereva, lakini pia wanaotraini madereva. Kwa hiyo tunashukuru sana wale madereva ambao wameweza kujitokeza, na wale ambao bado wanasuasua wanaenda mwendo wa kinyonga, tunawaomba wakate kauli waje sasa waamue kujiunga kwenye madarasa, kwa sababu baada ya hapo jeshi la polisi itaingia barabarani na hatutamuonea muhali mtu ambaye anaendesha chombo cha moto bila kuwa na leseni na bila kuwa na mafunzo yaliyotolewa kwenye vyuo ambavyo vinatambulika. Baada ya kusema hiyo, pia nishukuru sana kamati ya usalama barabarani ambayo imeratibu na kuamua kwamba tangu tarehe 12 mpaka tarehe 20 tuweze kukutana hapa na kuweza kusikia ujumbe nini na maana ya hili swala la usalama barabarani. Lakini pia tumeambiwa visababishi vya ajali katika maeneo yetu au maeneo mengine, lakini kwa mkoa wetu wa Mbeya tunaona jiografia yetu ina ashiria mojawapo ya ajali, ina miteremko, ina milima. Kwa hiyo ndio maana tunasimama maeneo hayo sisi askari wa jeshi la polisi na kutoa elimu kwa madereva. Wapo madereva.
Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kwanza ametoa fedha nyingi sana, na sasa hivi mmesikia katika jiji letu la Mbeya kuna barabara zimekwisha anza kupimwa kwa ajili ya kupanua sasa kuwepo na barabara na zaidi ya mbili, na wakandarasi wako kazini tayari wameshaingia. Mkifika kule eneo la Iwambi mnaona kabisa wameanza kuzungusha majengo ili kuweka kempu yao pale au kambi ya wale wakandarasi. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha nyingi kiasi hicho na kututambua sisi wana Mbeya kwamba tunahitaji barabara nne au zaidi ya nne, lakini mji wetu uweze kuwa salama. Lakini lingine ni kwamba wapo baadhi ya watu ambao wanang'oa alama za miundombinu kwa sababu zao, na hususan vyuma chakavu. Wale wote wanaofanya hivyo kwa kweli ni muhimu sasa kipindi hiki waache, kwa sababu serikali inajitahidi sana kutuwekea hizi alama kwa ajili ya kutuongoza na kuongoza madereva. Kwa hiyo unapong'oa ni moja ya uhalifu ambao kwa kweli unaofanya na unasababisha ajali ambazo hazitakiwi.
Ndugu mgeni rasmi, Kamati ya Usalama Barabarani ya mkoa inatoa shukrani nyingi kwa kukubali kuwa mgeni katika maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani ambayo ndiyo siku ya kilele. Madhumuni ya maadhimisho haya ni kuhakikisha kwamba wananchi na watumiaji wengine wa barabara wanapata fursa ya kukumbushwa matumizi sahihi ya barabara kwa kuzingatia sheria, alama, michoro na ishara, kanuni za barabarani ili kukwepa ajali nyingi ambazo huwa ni za kizembe. Ndugu mgeni rasmi, Kamati ya Usalama Barabarani ilianzishwa kwa mujibu wa sheria kama inavyojieleza hapo. Vile vile ndugu mgeni rasmi, kazi za kamati ya usalama barabarani kimkoa zipo nyingi, nitazitaja baadhi kutokana tunazingatia muda. Mojawapo ni kuandaa na kuratibu na kuhakiki kuwa elimu ya usalama barabarani inatolewa ipasavyo. Si kwamba tunatoa elimu kwa wiki ya nenda tu kwa usalama barabarani. Naomba hapo ndugu wananchi mnielewe. Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Mbeya katika kikosi cha usalama barabarani tuna kitengo cha elimu. Huwa tunatoa elimu katika mashule, stendi, vijiwe vya bodaboda, vyuo na sehemu zingine mbalimbali kwa watumiaji wote wa barabara. Msije mkaona kwa kuwa ni maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani iliyoanza tarehe 12 mpaka tarehe 20 mkasema tunatoa elimu kwa muda mfupi. Nasema hapana. Na lengo kabisa la kamati ni kupunguza ajali, kufanya utafiti yakinifu katika vyanzo mbalimbali vya ajali, kuchunguza na kuratibu takwimu mbalimbali za matukio ya ajali na kuweza kutafuta njia sahihi ili mkoa wetu uwe salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hii wiki ya nenda kwa usalama barabarani kuna kozi zilianzishwa kwa maombi kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya kwa vyuo vya udereva pamoja na VETA. Tuna bahati mwenyekiti wa usalama barabarani wa mkoa wa Mbeya naye ametokea VETA. Kwa hiyo ombi lilikwenda, zikafanyika kozi za madereva wa VIP, madereva wa magari makubwa, madereva wa magari madogo pamoja na bajaji. Kwa mfano hapa kuna takwimu fupi. Idadi ya madereva tuliowafanyia katika hii wiki moja kutokea tarehe 12 mpaka 20 walioingia katika hizo kozi mbalimbali nilizozitaja ni madereva 776. Naomba wale madereva washangilie kule. Na baadaye katika ratiba yetu watakuja kupewa vyeti na ndugu mgeni rasmi. Kwa hiyo bado ninatoa wito, kuna ukaguzi wa leseni wa hiari ya nchi nzima, na sisi katika mkoa wetu wa Mbeya tumejipanga vizuri. Madereva ofisini kwangu tunafanya huo ukaguzi, wale wenye driving license class E pamoja na zile ofisi za maditios kule, kuna database tumeweka pale, tutakukagua. Tuna kumbukumbu za madereva waliosoma kwa miaka mingi pale. Tukikagua tukijiridhisha kama driving license yako class E ina vyeti husika class E, basi mimi kama RTO nitakuandikia barua kwamba ikieleza kwamba driving license yako imeshakaguliwa na iko sahihi, Na mtatembea nayo hiyo barua, na marati wenzangu huwa wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo hautokaa kukaguliwa katika nchi hii sehemu nyingine yoyote. Tuliona wananchi wanaona hili kama ni usumbufu, lakini tumeliweka katika mtindo huo.
Utangulizi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kama ulivyoambiwa yamefanikisha kufanyika kwa mafunzo na ilikuwa imefanya discount ya ada. Discount hiyo ilikuwa imelenga makundi yote ya watumia vyombo vya moto ikiwa ni bajaji na bodaboda kutoka ada ya shilingi 70,000 kwenda 20,000, magari madogo kutoka ada ya shilingi 200,000 mpaka shilingi 80,000, na magari ya abiria yani PSV kutoka shilingi 200,000 mpaka shilingi 100,000. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wameitikia kwa ujumla wake, waliopata mafunzo ni 776 na zaidi, kwa sababu mpaka leo watu wanaendelea kuchangamkia hiyo fursa ya punguzo kwa heshima ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Kundi ambalo limeonekana na mwitikio mdogo sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni bajaji na bodaboda, kwani wao mpaka sasa wako 132 tu ukilinganisha na makundi mengine. Watu wanaotumia magari wako 271 mpaka sasa, lakini wale wanaoendesha mabasi makubwa wako 357. Hawa ndio wamevunja rekodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi hili la bajaji na bodaboda tunapaswa kuwaongezea elimu na kuwahimiza sana, na tunaomba viongozi wao waweze kuhakikisha hawa watu wapate muda wa kuingia darasani, kwani itawasaidia kufanya kazi zao kwa ufanisi na wataongeza kipato. Wasikimbilie kutafuta vipato wakasahau kusoma, kitu ambacho kitaongeza ajali badala ya kupunguza. Kwa ninaomba nitoe wito kwa viongozi wa haya makundi ya bajaji na bodaboda wawasukume watu wao waende shule. Na mpaka leo hii tuna wahitimu ambao utawatunuku vyeti, lakini hatutaweza kuwatunuku wote 776, bali tutachagua viongozi wao ambao wamehimiza hao watu waje kusoma, ambao kuna VIP mmoja alikuwa anasoma, lakini kuna viongozi kama 11 hivi nao waliingia darasani ambao walikuwa wanahimiza na wenyewe wanaingia kusoma.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu. Asante. Kwa jina naitwa Mheshimiwa Edward, ni afisa habari kutoka Tulia Trust. Kipekee nishukuru kamati nzima ya maandalizi ya shughuli hii. Sisi kama Tulia Trust tutaendelea kushirikiana pindi kunapokuwa na jambo kama hili, msisite kutushirikisha sisi Tulia Trust, tutashiriki. Lakini pia niwakaribisheni kwenye Mbeya Tulia Marathon ambayo mwezi wa 5 viwanja vya Sokoine tarehe 5 na tarehe 6. Asante sana.